Mbona chuki miongoni mwetu? Tumemsahau Mwokozi kama kiongozi wa maisha yetu. Masengenyo yamejaa miongoni mwetu, tunasengenya, tunasengenya wengine, tumesahau kuwa sisi tu wa baba mmoja. Mbona chuki miongoni mwetu? Tumemsahau Mwokozi kama kiongozi wa maisha yetu. Masengenyo yamejaa miongoni mwetu, tunasengenya, tunasengenya wengine, tumesahau kuwa sisi tu wa baba mmoja. Tabia ya shetani miongoni mwetu, tuombe Roho Mtakatifu atuongoze, sisi tu wako Bwana.
Kama si Mungu alimtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu, Mungu Baba.
Baba, sifa zikurudie, maana wewe ni kiongozi. Tabia ya shetani miongoni mwetu, tuombe Roho Mtakatifu atuongoze, sisi tu wako Bwana.
Kama si Mungu alimtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu, Mungu Baba.
Baba, sifa zikurudie, maana wewe ni kiongozi. Tusimame imara na tuepuke janga hili, tusije tukajipata matekani, maana hukumu yaendelea mbinguni. Siku ya Kiyama itakapofika, utasimama peke yako. Tusimame imara na tuepuke janga hili, tusije tukajipata matekani, maana hukumu yaendelea mbinguni. Siku ya Kiyama itakapofika, utasimama peke yako. Tabia ya shetani miongoni mwetu, tuombe Roho Mtakatifu atuongoze, sisi tu wako Bwana.
Kama si Mungu alimtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu, Mungu Baba.
Baba, sifa zikurudie, maana wewe ni kiongozi. Tabia ya shetani miongoni mwetu, tuombe Roho Mtakatifu atuongoze, sisi tu wako Bwana.
Kama si Mungu alimtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu, Mungu Baba.
Baba, sifa zikurudie, maana wewe ni kiongozi. Tabia ya shetani miongoni mwetu, tuombe Roho Mtakatifu atuongoze, sisi tu wako Bwana.
Kama si Mungu alimtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu, Mungu Baba.
Baba, sifa zikurudie, maana wewe ni kiongozi. Tabia ya shetani miongoni mwetu, tuombe Roho Mtakatifu atuongoze, sisi tu wako Bwana.
Kama si Mungu alimtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu, Mungu Baba.
Baba, sifa zikurudie,